Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa malezi ambayo nimeyapata mimi Petro Mzigu kutoka kwa wazazi wangu ni kwamba unapofika eneo lolote, jambo la kwanza na la msingi ni kujitahidi kufika kuwaona wenyeji wa eneo hilo, kwenda kupata salamu, lakini vile vile kuambia tupo katika mji wenu, ili upate baraka na miongozo mingine itayokuwezesha wewe kuishi sehemu hiyo kwa utulivu na amani kabisa. Nyuma ya kamera yupo Visan na hii ni PMTV. Kama nilivyokujuza, hapa tuko ndani ya mkoa wa Singida. Shughuli kubwa iliyotuleta hapa siku ya leo ni tukio la siku kubwa ya Singida Black Stars, siku ambayo timu ya Singida ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara inawaletea wakazi wa Singida kuja kuwaonyesha wachezaji wao, lakini vile vile waweze kupata picha ya namna msimu ujao wa ligi wa mwaka 2024-25 utakavyokuwa. Nimeisha jitambulisha, niko hapa katika kijiwe cha kahawa pamoja na wazee wangu wapendwa ili kuzungumza kuhusiana na timu iliyopo katika mkoa wao. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Heri.
Naam, nimeanzia huku kwa sababu nikiangalia naona protokali na nitaka nianze huko. Shikamoo.
Marhaba.
Sijakosea lakini.
Bila shaka.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Mzee wangu, sijui kwa majina unafahamika kama nani hapa Singida?
Mimi naitwa Ramadhani Selemani Mwendwa.
Ramadhani Selemani Mwendwa. Ndio. Mzee, uko hapa Singida kwa muda gani?
Mimi mzaliwa hapa.
Mzaliwa hapa. Miaka kama mingapi hivi?
Tangu nimezaliwa? Miaka 72.
72? Ni miaka mingi sana. Kwa hapa Singida hakudanganyi mtu.
Hanidanganyi. Kwa ila sasa usimji umetanuka kama mnafanya mambo yenu pembeni kule, lakini mambo ya kawaida sidanganyiki.
Sawa sawa. Bwana mzee wangu naye hapa ni mwenyeji?
Ya, mimi ni mwenyeji kidogo, au nataka niseme mgeni mwenyeji. Kwa sababu almost Singida mimi na tangu mwaka 2012 Niko Singida.
Tangu 2012. Mwenyeji. Mwenyeji.
Kwa hiyo nataka niseme kuwa ni mwenyeji. Lakini pia mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Kwa majina ni Bwana David Yusufu Malanda.
Mara chache sana kuona mtu wa Morogoro mrefu.
Hapana, ni watu tu hao. Kwa hiyo nyingine ni imani potofu.
Wala mzee wangu Ramadhani, wewe miaka hiyo, tuzungumzie miaka 30, miaka 50 nyuma na hivi sasa, unavyoona sekta ya burudani hasa michezo, kuna utofauti kidogo hivi sasa?
Kuna utofauti. Sasa hivi mpira wa miguu umeshika hatamu. Bwana.
Okay.
Kwa hiyo ujue wa timu hii mimi nashukuru. Tulikuwa na timu hapo nyuma ikaja kafa. Unaikumbuka hiyo timu?
Sidhani kama naikumbuka.
Bwana, sisi alipokufa. Sasa kama hii inakuja tena kutunyanyua, kutuletea burudani hapa, mimi nafurahi sana, nashukuru.
Okay.
Haya maneno sijui timu ya nini, mimi nataka timu ije hapa tuione, Yanga, Azam na zingine na iende nchi za nje. Ifanyiwe kweli. Sio mnatuletea mchezo mchezo alafu mnavunja. Nataka timu kama inakuja ije kweli, ifanye kazi kweli kweli, sio kesho sijui nani hayupo timu inavunjika sijui nini. Tunataka timu washirikishe wanamkoa wa Singida, timu yao waiendeleze, iendelee, iende mpaka ng'ambo.
Mzangu Ramadhani amezungumza kwamba moja kati ya vitu anatamani ni kuiona Singida si kifanya vizuri tu ndani ya nchi, lakini iende kimataifa. Kwa namna tulivyokuwa tunapiga story hapo mwanzo, inaonekana unafuatilia sana huu mpira. Unavyoiona Singida Black Stars hivi sasa na kwa namna ambavyo imesajili, kuna uwezekano yote wa haya kutimia, na nini kinaweza kikafanyika zaidi ili Singida iwakilishe hata mkoa pia nje ya mipaka ya Tanzania?
Aha, basi nashukuru sana kwa swali zuri. Lakini mimi binafsi yani napenda tu Ushauri hasa uongozi mzima. Unajua mpira sio uwanjani tu, hata uongozi, hata benchi la ufundi. Hivi ninavyokuambia, mara nyingi migogoro ndio inayofanya timu kutokufikia kiwango kinachotakiwa au kutokupiga hatua, na zile imani, watu wanajenga imani kana kwamba hii timu si ya fulani, sijui umenielewa, au twende tu moja kwa moja. Watu wengi wanadai kuzungumza kana kwamba hiyo timu ya Mwigulu, kumbe hapana. Hizo ni imani potofu. Hii timu ni ya wana Singida. Kwa hiyo kwanza tulivyoipata, mimi na imani mapato yataongezeka.
Okay.
Tofauti na kipindi cha nyuma. Na pia sitaki kuzungumza sana kwa sababu mimi ni mtani wa jadi, mimi ni mwana Yanga. Na hii timu ilikuwa inatusumbua sana. Sasa kwa kupitia hilo, kwa kweli mimi binafsi nataka niseme Singida tumepiga hatua sana.
Okay.
Tumepiga hatua na pia imetuhamasisha mpaka sasa hivi vijana wanajua kana kwamba kuwa mpira, yani sasa hivi mpira umeshakuwa ajira.
Na tumeona kuna vijana wa Singida ambao ni wazaliwa hapa hapa.
Ndio.
Wapo katika timu na hivi sasa wanalipwa.
Tuko nao na kweli tunawalea na kweli sema tu changamoto haziwezi kukosekana sehemu yoyote, iwe maofisini iwe wapi. Unaweza kukawa na changamoto, lakini pia sio ndio mwanzo, kuteleza sio kuanguka.
Okay.
Kwa hiyo wale mimi nataka niwaambie wale ambao wenye hofu waondoe hofu.
Okay.
Hii ndio Singida na wataiona.
Okay, na wataiona.
Wataiona.
Hilo
Maana watu wengi sana unajua katika Singida Big Star, wakati ile Singida Big Star inaondoka, kwa kweli wapenzi wa mpira walikuwa yani wameachwa katika yani kama simanzi walinyong'onyea, wanaanza kujiuliza hivi timu yetu inaondoka hapa itakuwaje? Lakini baada ya kuona kana kwamba sasa, unajua hata ikiwa nyumbani ukienda baba kama baba wa familia, sijui umenielewa, ukienda siku hiyo unasema leo naamua familia yangu kufanya vizuri. Yaani ukienda hata watoto wanajua hapa leo hapa kazi ipo. Kwa hiyo vijana wamejiandaa na wako vizuri na imani tutafikia malengo.
Wana Singida hawa, ngoja nishushie kahawa kidogo. Wanasema wana imani timu itafanya vizuri. Lakini nimalize na wazee wangu hapo, alafu wakati wewe unaendelea kutazama hii video, sisi huku tutaendelea kumalizia stori zetu na kuwa tunaendelea kupata kahawa. Mzee wangu, naomba uniongeze. Bwana, kama nilivyokujuza hapa tuko kwenye moja kati ya vijiwe vya kahawa ambavyo mimi binafsi niliweza kupita hapa jana na nikapata tangawizi yangu, lakini vile vile nikapata story mbili tatu. Tulikuwa na wazee hapa jana, nikapata historia nzuri ya hata namna ambavyo Uislamu uliingia Singida. Tulikuwa na moja kati ya wazee hapa, ni moja kati ya vijiwe ambavyo kama kijana nikifika napata kidogo elimu ya mambo mawili matatu. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mzee, unaweza ukatuambia pia ukatujitambulisha jina lako, sio mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Zidiheri Hamisi Msangi.
Zidiheri Hamisi Msangi.
Yeah.
Msangi hapo Singida?
Kuna hapo kuna tofauti ya Msengi na Msangi. Msangi Kilimanjaro, Msengi Iramba.
Okay, sawa sawa. Bwana, mzee wangu, tunaona Singida Black Stars wako hapa na ni moja kati ya timu of course huko nje inavyozungumzwa kulingana na aina ya usajili iliyofanya.
Sawa.
Inategemewa kufanya makubwa pengine. Uwepo wa timu hii hapa Singida una manufaa gani labda kwa wenyewe wa Singida?
Kwa mji wa Singida uwepo wa timu hii haswa ni ile burudani.
Ndio.
Kitu kinachotakiwa ni burudani na kuongeza mapato, kwa sababu watu watakuja kushangilia timu, timu kubwa nyingine zitakuja, kwa hiyo mapato yataongezeka kimkoa. Alafu na burudani zitakuja. Burudani lazima zije. Kwa hiyo burudani zikija, ina maana kwamba yale mambo ya kusema kwamba washabiki wanaenda pale kwenye timu kama kuangalia timu yao. Na timu pinzani. Maana hamna timu moja tu usema kwamba hii timu Moja itacheza na timu nyingine bila kuwa na wapinzani. Hapana. Wapinzani lazima wawepo.
Okay. Kwa burudani hapo inakuwa sawa.
Burudani ndio inakuwa sawa. Burudani inakuwa mpinzani na mwenyeji.
Sema mzee wangu, kuna ile tabia ambayo Simba na Yanga zikienda kwenye mkoa mmoja, watu wa mkoa huo wanageuka kuzishabikia Simba na Yanga.
Kule ni kwamba watu wana nani ile ile, kwa sababu huwezi kumbadilisha mtu katika timu. Timu ile ni ya mkoa na ana timu yake moyoni. Sawa. Kushangilia timu yake ya moyoni itakuwa pale pale, pamoja kusema timu ya mkoa ipo.
Okay. Lakini timu ikifanya vizuri pia inaweza ikachota timu.
Inachota kutoka washabiki wanatoka kwa wale wale washabiki. Yaani washabiki wa kutoka Singida watazalishwa kutoka washabiki wa Yanga.
Okay,
huwezi kupata washabiki wapya eti kwa sababu umekuja na timu leo leo.
Kwa namna wanavyozidi kufanya
vizuri ndio washabiki wanazidi.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ukifanya vizuri lazima uwe na washabiki.
Sawa, bwana mzee wangu, tumalize kwa niaba ya wazee wengine waliopo hapa.
Sawa.
Labda pengine wachezaji wako huko watakuwa wanaangalia au viongozi wapate baraka kidogo na nasaha kuelekea msimu wa 2024-2025.
Kwanza cha msingi hasa baraka zao ina maana kwamba wanavyokuwa kwenye mkoa, kwanza wao watulivu.
Okay.
Cha kwanza ni utulivu. Cha pili ni upendo. Kwa hiyo mkiwa na utulivu na upendo, ina maana kwamba vitu vya kuwepo mule mtapata baraka, lazima mpate. Lakini kama mtakuwa mna vurugu na nini, ina maana kwamba baraka zinapungua.
Yeah, sawa sawa. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza kutoka hapa ambapo tulikuwa tunapiga story mbili tatu na kuzungumza na wazee wetu kuhusiana na timu ambayo ipo katika mkoa wao wa Singida. Asante sana Vincent nyuma ya kamera. Mimi ni Petro Mzigo. Kwa hivi sasa nipunguze maneno mengi na tuendelee sisi hapa kupata kahawa, lakini vile vile na nasaha kutoka kwa wazee wetu hapa. Uwe na wakati mwema wakati unaendelea kufuatilia siku hii kubwa ya Singida kupitia hapa hapa PMTV.